Ni Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa 11 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Maltin, lakini anarusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kuu nasema mbunge awasha moto bungeni kuhusu MSD, lakini kafu yatimua vigogo 7 kwa tuhuma nzito. Pingamizi lingine kesi ya kina Mbowe la tupwa. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Naendelea katika usomaji wa magazeti ya leo. Katika gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kuu inasema Ndugai atoa miezi 3 Liganga, Mchuchuma itekelezwe, ukurasa wa pili. Ziara ya Samia Kenya yaanza soko la nafaka, ukurasa wa 17. Uhuru miaka 60 yasema Watanzania milioni 47 walifikiwa na umeme, ukurasa wa 3. Ndani kifo cha MC mkewe waanikwa, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii, habari kuu inasema wabunge wang'aka kilimo kutothaminiwa, lakini pundamilia aishi na wafugaji waiomba serikali imchukue. Korti yatupa pingamizi la kielelezo kesi ya Mbowe. Hizi ni habari kuhusu katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema uchaguzi deni la taifa mjadala. Habari ipo katika ukurasa wa ndani. Lakini mawakili wacharuka maelezo ya mshtakiwa, athari kuwakanda maji ya moto waliojifungua, lakini waliotimuliwa kafu kupasua jipu leo. Miswada kufuata kodi ya mazao watua bungeni. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukijipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa kwa application ya TimesMajira na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi, lakini pia ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi kwa shilingi 500 tu katika gazeti hilo la Majira. Na nilai katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Na gazeti ya Habari Leo, habari kuu inasema serikali yaitaka mashabiki, lakini yatenga milioni 135 soka la walemavu. Ethiopia bingwa, Tanzania ya tatu. Habari zote zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii, Franco atoa sababu kukubali kutua Simba, lakini waziri mkuu atoa neno Stars Samatta. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, na habari kuu inasema Hitimana awataja Mkude, Wawa atamba mambo makubwa yanakuja, lakini Nabi ashtukia mtego awaonya wachezaji, viongozi watua Zenji, lakini Arteta na Mwanasport aja na mkakati. Hizo ni habari ambazo katika gazeti hili la Mwanasport. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na kwa habari na matukio mbalimbali basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube ya channel yetu ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.